Alright, welcome again to another tutorial of the topic algebra. So in this tutorial we're going to learn about the product of two 3 by 3 matrices. Let's say you have a matrix A. So this one is a 3 by 3 matrix, and you multiply it with a matrix B. This is also a 3 by 3 matrix. How are you going to do it? You're going to take, first and foremost, when you take a 3 by 3 matrix and multiply it with another 3 by 3 matrix, you're going to get also a 3 by 3 matrix. So the first element here is going to be obtained when you take the first row of matrix A times the first column of matrix B. And then the element here is going to be obtained by taking the first row of matrix A and the second column of matrix B times the second column of matrix B. And then here we're going to take the first row of matrix A times the third column of matrix B. But the element here will be obtained if you take the product sum of the elements of the first row of matrix A, I mean the second row, I'm sorry, the second row of matrix A to the first column of matrix B. The element here now will be the second row of matrix A times the second column of matrix B. The element here will be the second row of matrix A times the third column of matrix B. The element here now will be the third row of matrix A, the product sum of the elements of the third row of matrix A times the first column of matrix B. Here, the third row of matrix A times the second column of matrix B. And here, it's going to be the third row of matrix A times the third column of matrix B. So you're going to get this 3 by 3 matrix. For example, let's say matrix A has the elements A1, A2, A3 in its first row, B1, B2, B3, C1, C2, C3. And then matrix B. Matrix B has the elements L1, L2, L3, M1, M2, M3, N1, N2, N3. Kwa hiyo sasa, the product of these 3 by 2 3 by 3 matrices A and B na yenyewe itakuwa 3 by 3 matrix. So hapa manake nitachukua elements za row 1 huyu hapa of matrix A nizidisha na elements za column 1 of matrix B. Kwa hiyo hapa itakuwa ni A1 times L1 jumlisha A2 times M1 jumlisha A3 times N1. Alafu katikati sasa hapa nitachukua first row of matrix A zidisha second column of matrix B. Kwa hiyo itakuwa ni A1 L2 jumlisha A2 times M2 alafu jumlisha tena A3 times N2. Hapa sasa mwisho nitachukua hii row ya kwanza column ya tatu, maana itakuwa A1 L3, tunaona A1 L3 jumlisha A2 M3 jumlisha A3 N3. And then hii ni first row sasa, na hizo ndo element zake tatu. Second row ya hii product nachukua second row matrix A, first column matrix B. Kwa itakuwa ni B1 L1 jumlisha B2 M1 jumlisha B3 N1. Alafu hapa nachukua second row second column Kama nilivyoandika hapa row 2 column 2. Kwa hiyo itakuwa B1 L2 jumlisha B2 M2 jumlisha B3 N2. And then mwisho sasa hapa nitachukua second row third column kama nilivyoandika hapa. Kwa hiyo itakuwa ni B1 L3 jumlisha B2 M3 jumlisha B3 N3. So hii ni second row of the product matrix. The third and final row sasa nitachukua row 3 column 1 kama nilivyoandika hapa. Kwa hiyo itakuwa ni C1 L1 jumlisha C2 M1 jumlisha C3 N1. Alafu hapa katikati maana ni third row second column itakuwaje? Itakuwa ni C1 L2 jumlisha C2 M2 jumlisha C3 N2. Finally sasa third row third column maana itakuwa ni C1 L3 jumlisha C2 M3 jumlisha C3 N3. Kwa hiyo sasa the product of these two 3 by 3 matrices ndio itakuwa imepatikana kwa namna hiyo. So nichukua a 3 by 3 matrix nikazidisha na a 3 by 3 matrix, so nitapata a 3 by 3 matrix. Yeah, so hivyo ndivyo unavyotafuta the product of two 3 by 3 matrices. Let's do an example sasa. Hii hapa nasema find the product AB when A, manake ni hii sasa 101 matrix A sasa hii 213 421 na matrix B ni 4 negative 1 3 2 2 2 3 7 1. So we want to find AB. Kwa hiyo matrix AB manake nichukue huyu matrix A nizidishe na huyu matrix B. Kwa hiyo itakuwaje? Matrix AB itakuwa ni so first row first column 1 times 4 ni 4, 0 times 2 ni 0, alafu 1 times 3 ni 3. Hiyo first row second column 1 times negative 1 negative 1, 0 times 2 ni 0, 1 times 7 ni 7. Alafu first row third column 1 times 3 ni 3, 0 times 2 ni 0, 1 times 1 ni 1. So tunakuja hapa chini sasa, second row first column 2 times 4 ni 8, 1 times 2 ni, hii ni second row first column 1 times 2 ni 2, 3 times 3 ni 9. Yeah. Alafu second row second column 2 times negative 1 negative 2, 1 times 2 ni 2, 3 times 7 ni 21. And then second row third column 2 times 3 ni 6, 1 times 2 ni 2, 3 times 1 ni 3. And then third row first column 4 times 4 ni 16, 2 times 2 ni 4, 1 times 3 ni 3. And then third row second column 4 times negative 1 negative 4, 2 times 2 ni 4, 1 times 7 ni 7. Third row third column manake 4 times 3 ni 12, 2 times 2 ni 4, 1 times 1 ni 1. Yes. Kwa hiyo ndo hivyo. Kwa hiyo nikichukua 4 plus 0 plus 3 napata 7, negative 1 plus 0 plus 7 napata 6, 3 plus 0 plus 1 napata 4. 8 plus 2 plus 9 napata 19, negative 2 plus 2 0, jumlisha 21 21, 6 plus 2 plus 3 ni ngapi? 6 plus 2 ni 8 plus 3 ni 11. 16 plus 4 ni 20 plus 3 ni 23.
Negative 4 plus 4 ni 0, jumlisha 7 ni 7, 12 plus 4 ni 16 na ile moja ni 17. Yeah. So in short sasa the product ya hizi matrices AB, sema niandike vizuri, AB itakuwa ni sawa na 7 6 4 19 21 11 23 23 7 17. So this is the product of these 2 3 by 3 matrices, na hivyo ndo jinsi unavyotafuta. Let me say see you in the next tutorial.